Karibu sasa tuangazie yale ambayo yamepewa uzito wa juu kweli kweli katika magazeti ya hii leo. Mezani kwangu nina gazeti la Uhuru, nina gazeti la Mwananchi, nina Mtanzania, nina Majira pamoja na gazeti la Nipashe, kwa magazeti ambayo huandika taarifa za kisiasa, jamii, michezo, burudani pamoja na masuala ya kiuchumi na biashara. Lakini pia nina gazeti la Bingwa, gazeti la Sport, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Championi, kwa magazeti ambayo yenyewe huandika zaidi taarifa za kimichezo na burudani. Haya, tuanze kuiangalia magazeti ya asubuhi ya leo. Nianze na gazeti la Uhuru lenyewe likisema Magufuli moto mkali, mchakato uchukuaji fomu washika kasi Zanzibar, Samia asisitiza ajira milioni 8. Haya, gazeti hilo la Uhuru asubuhi ya leo, huu ndio muonekano wake katika ukurasa wake wa mbele. Tuangazie sasa gazeti la Mwananchi lenyewe likisema mpambano wa hoja nne urais ni za utatuzi wa changamoto za ajira, kilimo, usafiri na maji. Magufuli, Membe na Lissu waendelea kuchanja mbuga. Watatu wafariki kwa kula chakula chenye sumu, 49 walazwa. Pichani hapa kuna wale wahandisi ambao wamekuwa wahandisi wapya wakiwa wanakula kiapo. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi linaonekana asubuhi ya leo katika ukurasa wake wa kwanza. Mwendo wa ahadi, JPM awaambie Watanzania watarajie maajabu miaka 5 ijayo. Membe aahidi kuondoa kinga ya viongozi, Lissu kurejesha viwanja vyote vya michezo, shilingi bilioni 125 kuimarisha afya ya msingi nchini. Watatu Chadema mbaroni kwa tuhuma za kuchoma ofisi za chama chao jijini Arusha. Hilo ni gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo, na hivyo ndivyo ambavyo linajinadi. Na kuna picha hapa za wagombea urais kwa tiketi za Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na chama cha ACT Wazalendo wakiwa katika kampeni zao zinazoendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, likiandika Magufuli anasema hivi: nipeni miaka 5 mjue utendaji wangu. Chadema kugeukia viwanja vya michezo ikichukua dola. Rungwe akaribisha wanaotaka ubwabwa uzinduzi wa kampeni. Mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya muuguzi. Ndivyo ambavyo gazeti la Majira asubuhi ya leo linajinadi kwa taarifa hizo nne kubwa katika ukurasa wake wa kwanza. Tuligeukie gazeti la Nipashe lenyewe likiandika Magufuli awaahidi neema wakulima wafugaji. Mahojiano maalum kati ya Tundu Lissu aanika sababu nne kuwania urais, afafanua tuhuma kutumiwa na mabeberu. Mwandishi wa ITV afariki dunia ghafla jijini Dar es Salaam. Membe atamba kumaliza tatizo la ajira na korosho. Ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe linaandika asubuhi ya leo. Na umefikia wasaa wa kuangazia yale ambayo yameandikwa katika kurasa za michezo na burudani za magazeti haya. Tunaanza nalo gazeti la Nipashe lenyewe likiandika Sven amesema hivi: hesabu zangu sasa kwa Ihefu si Kagere. Ageukia mechi Jumapili akijivunia vipaji na morali, huku akieleza mengine ni pichani hapa wanaonekana Meddie Kagere pamoja na kocha wake Sven Vandenbroeck wakiwa wako mazoezini na wenyewe wote wawili wakiwa wanatabasamu kabisa. Ramos amgeukia Messi abaki Barcelona. Yanga yamaliza kazi kwa Tanzania Prisons. Na huo ndio ukurasa wa kwanza, ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Tunaweka kando Nipashe, tunageukia Majira katika upande wa michezo, lenyewe likiandika wachezaji wa mpasua kichwa kocha mpya Yanga, Mapinduzi abakiza wiki mbili. Kwa haya yanayoendelea tutawaziba midomo uwanjani. Hayo ni maneno kutoka timu ya soka ya Simba. Serena na Andy Murray wapamba vichwa vya habari. Imekuwaje tena? Hayo ni masuala ya wapenda tennis duniani. Tuangazie sasa gazeti la Mtanzania katika upande wa michezo, lenyewe likiandika hivi: Neymar akutwa na virusi vya korona, kocha Simba akunwa na Sapong wa Yanga, Azam FC tunahitaji makombe tu 2020 2021. Ni msimu mpya wa ligi huo unaotarajiwa kuanza Septemba 6 weekend hii, na Azam TV itakuwa mubashara katika michezo yote. Tumemsikia hapa Patrick Kahemele, mkurugenzi wa michezo wa Azam TV, akiahidi hilo.
Gazeti la Mwananchi wenyewe katika ukurasa wao wa michezo unaandika nyota 14 wa kuchunga VPL. Tanzania Prisons yaionya Yanga isijiamini kwa usajili. Katika hao nyota 14 yupo hapa Bernard Morrison, yuko pia TK Master Tuisila Kisinda wa klabu ya soka ya Yanga. Kazi ipo mwaka huu. Hilo ndilo gazeti la Mwananchi. Na gazeti la Uhuru lenyewe likiandika Magufuli apiga magoti kumkumbuka Mkapa, Mona Lisa aitaja Simba, Mtibwa Sugar hakukaliki, Mapinduzi Balama bado. Haya, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru asubuhi ya leo lilivyobeba taarifa zake za michezo na burudani. Tuliangazie sasa gazeti la Bingwa, unalikosaje? Simba wala kiapo, watamba kuzifyeka kikatili timu watakazokutana nazo. Ni yeye anayewaumiza vichwa Simba, huyu hapa King Kibaden akiri. Messi aibua shangwe Arsenal, Azam wapiga mkwara mzito, Samata ashushiwa mashine Aston Villa. Huo ni ukurasa wa mbele, na ukurasa wake wa nyuma kabisa gazeti la Bingwa likiandika soma hiyo, Messi aibua shangwe Arsenal, mabosi meno nje Emirates, Guardiola wenu ameshafulia. Ndivyo ambavyo magazeti yanaandika. Lakini pia Van de Beek atua United kwa bilioni 120. Ni kiungo huyu kutoka timu ya Ajax ya nchini Uholanzi ambaye amejiunga na klabu ya Manchester United ya Uingereza. Na huu ndio ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Bingwa asubuhi ya leo likimwonyesha Lionel Messi katika moja ya harakati zake akitumikia klabu ya Barcelona. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika Simba hivi, wanasema hivi, waleteni. Yanga yaanza na milioni 900 mezani, Tuisila Chama mtihani, Yanga SC yamgeuza kipa mfugaji. Sina hakika sana kama walikuwa wanataka kuandika mfungaji ama ni mfugaji, lakini kilichoandikwa hapa ni mfugaji. Messi anabaki bwana, ndivyo ambavyo Mwanaspoti linavyoandika. Kurasa wa nyuma wa gazeti hili unaandika United yapata mbinu ya kumchukua Jack Grealish kutoka klabu ya Aston Villa. Jamaa anabaki, baba yake Messi amaliza mchezo. Jack Grealish ni kuhusiana na zile tetesi za mastaa kule majuu. Tukizungumzia majuu tunazungumzia mambo ya Ulaya Ulaya huko. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo linaonekana katika ukurasa wake wa mbele, na ukurasa wake wa nyuma linamuonyesha hapo Lionel Messi, na juu kidogo utamuona hapo Jack Grealish ambaye anatajwa tajwa kuelekea Old Trafford kujiunga na miamba ya Manchester. Gazeti la Championi lenyewe likiandika jembe laanza vibaya Simba, lipo chini ya uangalizi. Jembe gani hilo? Taarifa kwa kina ni katika gazeti la Championi. Kisinda Carlinhos full mzuka Yanga, kocha Mserbia ruksa kuanza kazi. Mwambusi anasema hivi, tulieni, moto zaidi unakuja. Sven awa mkali Simba afungukia benchi la Meddie Kagere. Sarpong anasema hivi, nitafunga mabao mengi Yanga. Kumbuka mengi yanaanzia mawili, inawezekana anataka kufunga mabao mawili tu. Lamine Moro achomolewa kikosini Yanga SC. Barca anasema hivi, Lionel Messi hauzwi, ogopa matapeli. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Championi ukiandika Man United yamtambulisha Van de Beek, Neymar aambukizwa corona, wakasirika Barca kutumia jezi ya Messi. Weekend ya moto hii, VPL ratiba yake hii hapa, UEFA Nations League ratiba yake hii hapa. Lakini pia utakumbuka kwamba Messi, Barcelona wanasema Messi hauzwi, ogopa matapeli. Taarifa kama hizi mara nyingi watu tunaviona katika viwanja pamoja na nyumba, tukipita pita mtaani huko utaambiwa bwana, kiwanja hiki hakiuzwi, ogopa matapeli. Kwa hiyo Champion wanatuambia kwamba Messi hauzwi, ogopa matapeli. Ndivyo ambavyo nakamilisha kutazamia magazeti ya asubuhi ya leo, na nilikuwa na gazeti la Nipashe, nilikuwa na gazeti la Majira, nilikuwa na gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Uhuru, kwa magazeti ambayo huandika taarifa mchanganyiko ikiwemo michezo, burudani, siasa, uchumi, maendeleo, yote humo humo. Bingwa, gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Championi kwa magazeti ambayo huandika taarifa za kimichezo na burudani. Jina langu ni Moses Mohamed. Nikusihi kwa mara nyingine kwamba usiende popote pale. Jamal Hashim atakuwa hapa muda mfupi ujao kwa ajili ya kukuletea mada ya siku ya leo.